Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukhti Muslima, popote pale ulipo, tupo katika siku tukufu, siku ambazo kazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dunia yote hivi sasa, Waislamu wote hivi sasa wanasherekea katika siku hizi katika kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna kisa ambacho nakizungumzia, alafu utaangalia nini utafanya wewe ambaye unanisikiliza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mmoja katika masahaba zake akiitwa Abdullah ibn Salul. Huyu alikuwa ni akbar munafiq fi Islam. Katika miaka 9 ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko Madina, huyu bwana alimpa tabu sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimfanyia istizaa nyingi, alimfanyia vita, alimfanyia fitna, mpaka akamfanyia fitna ndani ya nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume alizuia moyo wake, hakufanya kitu. Hii ndio sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe utazuia moyo wako pale unapoudhiwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana Abdullah aliumwa, ikawa yuko kwenye sakaratul maut, kitandani mgonjwa. Mtume akaenda kumtizama akifuatana na Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Salul akamwambia, ya Rasulullah, naomba hii nguo yako uliyoivaa iwe ndio sanda yangu, na naomba vile vile nikifaa unisalie. Mtume akamwambia, ala aini urasi, akaambia kwenye macho yangu mawili na kichwa changu nitakupa hii nguo na nitakusalia. Je, wewe utaweza kumfanyia mtu alikufanyia vitu kama hivyo? Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikasirika sana, akamwambia, ya Rasulullah, umesahau huyu mtu miaka 9 aliyokufanyia. Mtume akamwambia hivi, lau kama istighfar, kama Mwenyezi Mungu ataniambia ningemfanyia istighfar mara 70 au zaidi, atasamehewa madhambi yake, ataingia peponi, basi wallahi ningemfanyia. Hizo ndo sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anampiga vita miaka 9 na akamwambia, akamsalia na akampa nguo yake ikawa ndo sanda. Kwa hiyo tukisherehekea katika hii miezi ya ambayo tuko katika siku tukufu za kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukumbuke yale mazuri ya mtume na tuyafanyie kazi. Mfano ni kama huu ni mmoja ameweza kumsamehe mtu kama huyo na akampa na nguo yake na akamsalia. Je, na wewe ndugu yangu unanitizama, hupo tayari kumsamehe mtu alikufanya mambo kama hayo? Basi msamehe yule alikufanya mambo mabaya, ule ubaya wake mrushie shetani, wewe mtazame Mwenyezi Mungu, fuata suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa ni mmoja katika wale ambao walibarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kula amu antum bikhair, tumsalie mtume kwa pamoja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin awwalin wa sallu ala Muhammadin akharin wa sallu ala Muhammad malakutil a'la. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.